Kwa hatua tuliyopiga, tukienda hivi tunavyokwenda mpaka kufika 20 na 25, mimi nina uhakika kila Mtanzania atakuwa na sababu ya kusema tuendelee na Chama cha Mapinduzi, tuendelee na Rais Samia Suluhu Hassan. Hatutakuwa na sababu nyingine yote. Kwanza ni utamaduni wetu Chama cha Mapinduzi, hatubadilishi uongozi katikati ya safari. Kweli si kweli? Kuna haja ya kubadilisha? Ukitaka kubadilisha sababu itakuwa nini? Hakuna. Lazima tumpe mtu nafasi yale aliyokusudia chini ya uongozi wa chama chetu yaweze kutimia. Kwa hiyo tukifika 2025, amesema mwenyekiti wetu wa mkoa hapa, kila eneo, kila kata, kila mtaa, kila jimbo yako ya kusemea mema ya kusema. Hatuahidi miujiza, lakini tumeahidi na yale tuliyoahidi tumeyatekeleza kwa ufanisi mkubwa sana. Na hatusemi haya kwa kujivuna, tunasema haya kutokana na ilani ya utekelezaji wa ilani ya CCM, lakini tunaangalia na wenzetu ambao tuko nao karibu, majirani, wanakwendaje? Nchi imetulia, nchi ina amani, nchi ina umoja, nchi ina mshikamano, nchi ina malengo, ina mipango na mipango inatekelezwa, na kila mtu ni shahidi. Haya yaliyoandikwa humu ndani, aliyosema mbunge wenu Dr. Ashatu ni ushahidi wa kutosha kwamba tumefanikiwa sana katika kipindi cha miaka miwili na nusu. Nataka niwaombe, kama mna kiongozi mzuri, anafanya kazi vizuri, hodari, msikivu, anashirikiana na wananchi, mnamwamini, kiongozi habadilishwi kama shati. Kiongozi wanapewa nafasi ya kuongoza nchi yetu hii mnayoiona. Hii nchi ina makabila 124. Hii nchi kubwa na watu wa madhehebu na dini mbalimbali, lakini ina umoja ulio imara sana. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi iliyojengwa na waasisi wa nchi hii, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata fursa ya kutuongoza kwa miaka 24, akajenga misingi iliyo imara, misingi ambayo haitikisiki. Kuna watu wamejaribu kutugawagawa kwa misingi ya udini, wameshindwa. Kuna watu wamejaribu kutugawa kwa misingi ya ukabila, wameshindwa. Kuna watu wametaka kutugawa kwa msingi wa ubara na visiwani, wameshindwa. Katika bara la Afrika ziko nchi nyingi zimejaribu kuungana na tunazifahamu. Afrika Magharibi wamejaribu, nchi za Kiarabu wamejaribu, zote zimesambaratika, umoja haupo. Sisi umoja wetu mwaka ujao tunasherehekea miaka 60 ya muungano wetu. Sababu misingi imara iliyojengwa na waasisi wetu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Abeid Aman Karume. Misingi yenyewe migumu. Nakumbuka katika vipindi mbalimbali muungano wetu umepitia kashikashi kidogo, haujawahi kuvunjika, na mimi naamini hautavunjika. Kuna watu wamejaribu kupandikiza pandikiza udini, na ukiona mtu anakwenda kwenye udini muflis, hana hoja. Kiishiwa hoja unakwenda kwenye udini, unakwenda kwenye ukabila.